Matara ng'ombe.
Kwa sababu hiyo jiwekeni tayari.
Sema nini?
Nini?
Wazisingira mamndani.
Ah, ni ng'ombe.
Ng'ombe.
Ah, ni sawa. Tumeweka on.
Usaidike. So kwa hivyo tumewaletea vitabu hapa. Ni vitabu tu nzuri tu, linahusiana na sheria ya Mungu, Mungu na sheria zake, na ni vitabu ambayo
Naweza karibia.
ukikisoma na wewe na Biblia yako ukikisoma itaweza kukufundisha mambo mingi sana. Ni kitabu tu nzuri tu, na ningeomba mkisome, si ati na kitawafaidi sana, pamoja na hii.
Sasa unagonga masaa mangapi ndiye kuwa unga hii?
Shika.
Ni kama anaweza kuwa anagonga mara nyingi sana.
Masaa mangapi?
Sasa itakuwa unga.
Alafu naanika ni mtambuni.
Ala, nyinyi mwenda kisiagini, amwende kusiaga.
Tunaenda nika tunatwangu.
Oh, wanatwanga mwanzo. Kwa hivyo si lazima ibondeke yote.
Gonga gonga kiasi. Hii napiga kwa nguvu hivi. Unachukua hata Meru ziko. Chukua wengine.
Eh, hata Meru.
Ni huko huko. Hata Meru ziko.
Meru huwa mnagonga hivi waite.
Eh. Kwa pamoja bana. Eh.
Nyinyi mkigonga wawili mtaharibu, hamna uzoefu.
Sasa walikuwa wanagonga wawili hao.
Hamna uzoefu.
Sasa ni kama tukiteremka hivi mmoja anateremka ama mnaendaga aje
Enda moja moja.
Oh, hivyo.
hivyo, alafu
Kutoa
Haya, sasa una zubaa. Ah ah. Hivi, enda tu.
Najua wewe unaogopa. Vaite hata kule. Bila ino.
Wewe ujue kando kando hivi, ona mwingine anagonga, mwingine anagonga.
Ni sawa. Sasa
Usiinue juu sana ataogopa huyu.
vile kulivyo tutaweza kuomba, na baada ya kuomba tunataka hata kuelekea kwa familia zingine ili tuweze kuwakaribisha hata kwa mkutano. Ukiwa mkipata nafasi mnaweza karibia, tunaweza kusikiliza ujumbe pamoja, kwa maana Yesu anasema katika Mathayo 4:17 anasema kutoka wakati huo alianza kuhubiri akiambia watu watubu, kwa sababu ufalme wa Mungu umeweza kukaribia. Na vile matukio yale yanayotokea ulimwenguni yanatudhihirishia wazi kwamba Yesu ako karibu mlangoni. Kulingana na Mathayo 24:33 inasema, na nanyi kadhalika muyaonayo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Sasa Yesu ako karibu mlangoni. Kile anataka tuweze kukifanya, mstari wa 44 inasema, kwa sababu hamjui, kwa sababu hiyo jiwekeni tayari. Tutaweza kupata ombi ili tuweze kuelekea mahali pengine, na mkipata nafasi tunawakaribisha pale, ama sauti inafika huku
Mambo mambo.
Nafika baba sikia.
ukiwa hapa nyumbani sauti inatoka huko.
Lakini mmesikia kitu kama gani yenye tulikuwa tumezungumza huko?
Ni
Sasa kwa mfano hiyo kanisa yenu huwa mnaabudu siku gani?
Mapema.
Jumapili. Sasa kuna andiko inasema ya kwamba tufanye ibada siku hiyo ama? Kuna andiko ambalo linasema tufanye ibada siku hiyo.
Siku ya sana.
Asante. Ama mlienda tu mliona watu wanaenda mkaenda tu. Maana inafaa mambo ya ibada inafaa tunaangalia Mungu amesemaje katika maandiko. Hatufai kuendaenda tu. Mmewahi patana na changamoto kama hiyo ama?
Pastor hajawahi wahubiria kwa nini mnaenda Jumapili, na alitoa ushahidi ama hakuna kitu kama hiyo? Alitoa fungu gani hilo tuone pia nasi.
Hajatoa.
Hajatoa. Sasa mimi nitakufundisha leo siku ya ibada ni ipi kulingana na Biblia.
Haizi toa.
Sijui kama uko na Biblia yako hapa ama
Kuna Biblia.
Hakuna.
hamuna.
Lakini tunaweza hata soma hii ambayo
Lakini tunafaa kuwa na Biblia kama Wakristo ili tuweze kujiweka imara, maana hiyo ndio chakula ambacho ni cha kiroho. Tunafaa kulisha watoto wetu, tunafaa kujifundisha, tuone Mungu anasema nini. Tunafaa kuwa nazo, na kama itawezekana, kama tutakuwa hapa, tunaweza hata kuwa na Biblia pia tuwasambazie. Sasa nisomee andiko moja la kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza.
kitabu ni kile cha Mwanzo 2:1 inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Naam. Kwa hivyo Mungu alipoumba mbingu na dunia na jeshi lote lote la mbingu.
Inazidi kusema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Alafu teremka.
Mungu akaibariki siku ya saba
Kwa hivyo Mungu alibariki siku ya saba akaitakasa,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, aliyoiumba na kuifanya.
kwa sababu katika siku hiyo. Sasa ukianzia yake ya kwanza kitabu cha Mwanzo utapata habari yote kwa ukamilifu. Siku ya kwanza akafanya nini, siku ya pili akafanya nini. Sasa tunapofika Mwanzo 2 nasema siku ya saba Mungu aliweza kubariki na akaitakasa, na juma liko na siku saba. Sasa siku ambayo imeweza kubarikiwa ni siku ya saba peke yake. Mungu aliacha kufanya kazi yake na akaitakasa na akastarehe siku hiyo, hakufanya chochote. Sasa vile alivyofanya, aliwaambia wanadamu hivi baada ya kumuumba mwanadamu siku ya sita, Walawi 22 23 aya yake ya 3.
23 aya ya 3 inasema mtafanya kazi siku sita
Mungu naye anamwambia mwanadamu, mtafanya kazi siku kama vile yeye alivyofanya kazi siku.
sita sita,
Akawaambia mtafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba akasema ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote,
Katika hiyo siku ya saba, maana imetengwa na Mungu na imetakaswa, akawaambia wasifanye kazi yoyote.
ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Akasema hiyo ni sabato ya Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo hiyo ndio siku ambayo tunafaa kuweza kufanya ibada. Na tukiangalia pia Yesu alipokuja duniani aliweza kuitunza hiyo sabato, na Yesu ndio mwalimu wetu. Luka 4 mstari wake wa 16.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu akaenda Nazareti, na siku ya sabato. Ukisikia desturi yake inamaanisha kila siku ya sabato alikuwa anakutanika kwenye ibada, anafundisha watu. Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyoitenga siku yake na akawapatia watu wote, mitume, manabii. Kwa Biblia hakuna mtu aliyefanya ibada siku ya Jumapili, hakuna mtu aliyefanya ibada siku hiyo. Sasa kufikia hapo, sijui kama kuna mtu ako na swali ama kama kuna sehemu haujaelewa, unaweza ukauliza swali kabla tuondoke.
Sasa sabato mwenyewe, Yesu mwenyewe alikuwa anaenda sabato. Sasa swali, sabato ni siku gani? Sunday ama ni Jumamosi? Ni Jumamosi.
Mama Ikumu mnajua?
Kumbe mnajua. Mungu awabariki.
Eh? Mbona ukatoka? Ama iko na sheria mingi?
Ulichoka tu hivyo.
Niliingiwa na pesa. Narudi bado.
Wamefungua kanisa hapa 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 hadi
Hapa tu watu hapo.
kuna nyumba hapo, na unaenda tu najifundisha ibada hapo kila siku ya Sabato.
Ni sawa, ningeomba mmoja aweze kuwa
Sasa kuna mwingine ako na swali labda kuhusiana na hiyo Sabato kabla hatujaondoka, maana naona ni kama wewe unaielewa na inafaa ufundishe pia wenzako kuhusiana na hiyo Sabato. Kuna mtu ako na swali labda ya kutuuliza? Hauna?
ukipata.
Mama yetu uko na swali ama? Haya, tutaweza kuomba alafu tuweze kuelekea maeneo mengineo.
Sawa sawa,